David Maraga ametoa onyo kwa wanasiasa kwamba wakomeshe siasa kuhusiana na rufaa ambayo iliwasilishwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC mahakamani. Licha ya onyo hilo kutoka kwa jaji mkuu, wanasiasa wangali wanakabana koo kuhusiana na swala hilo. Nicholas Wambua anaripoti zaidi.
Baada ya upinzani kudai kuwa utashiriki uchaguzi mkuu kwa masharti ya kura kuhesabiwa katika maeneo bunge na hata kutahadharisha mahakama ya rufaa kuhusu swala hilo, mkuu wa mahakama nchini Jaji David Maraga amejitokeza na kuonya wanasiasa dhidi ya kupiga mbiu ya siasa.
The judiciary is not going to decide any case on the basis of what anybody will say. The judiciary, the judges and the magistrates understand their role. They will decide cases on the facts and the law.
Tarehe 7 mwezi Aprili, mahakama kuu iliamua kuwa mwenyekiti wa IEBC hana mamlaka ya kutangaza matokeo ya kura za urais katika kituo kikuu cha kitaifa cha kujumuisha kura. Lakini hata Maraga anaposisitiza kuwa idara yake haitayumbishwa, mgombea urais wa NASA Raila Odinga na katibu katika chama cha Jubilee Raphael Tuju wanawashwa na hoja yake.
The results as declared by the returning officer at the constituency tallying center is final.
Their contradictions include, at one moment, they're talking about 10 million strong voters, and in the next minute, they're talking about boycotting the elections, which means accepting defeat in some way.
Kesi hiyo ya rufaa itasikizwa tarehe 6 na tarehe 7 mwezi ujao, zikiwa zimesalia siku 63 pekee kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika.
ODM has continuously used legal action to stall, to stop the IEBC from conducting elections in August 8th. It was either on procurement issues and all manner of things to stand on the way of the elections coming in August.
Uamuzi wa mahakama ya rufaa unasubiriwa kwa hamu na gamu na wahusika, ila ni muhimu kutaja kwamba kutegemea na uamuzi wa mahakama ya rufaa, kesi hiyo bado inaweza kusukumwa katika mahakama ya juu zaidi endapo wahusika hawataridhishwa na uamuzi huo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.